Kwa kufanya shughuli hizi za upandaji wa miti tutaweza kurudisha mandhari yetu tulikuwa tunayo hapo awali. Lakini kwa upande wa mwingine, misitu ni ajira, na ni matumaini yangu kwamba shughuli hii itakuwa ni ajira hasa kwa jamii ambazo zinazunguka eneo hili. Misitu hii inahitaji kupitiwa, sio kwamba tushaipanda baadaye tunaondoka tunaacha huku nyuma, hatujui nini kinaendelea. Kwa hivyo ni labda niombe tu wizara itengeneze mazingira ambayo vijana wa eneo hili watahusika kwa njia moja ama nyingine. Tuitunze hii misitu ambayo tunaipanda leo. Najua hapa ni eneo la kilimo, lakini hata hivyo bado nitoe wito wa watu wanaotumia hapa kuitunza hii misitu ambayo tumeipanda. Nimeambiwa kwamba inapandwa mivinje 25,000, lakini mimi kwa upande wangu kama mkuu wa wilaya labda nilete ombi tena, mtuchanganyie, msitupandie mivinje peke yake, tuleteni na miti ya matunda. Ehe, ehe. Tuleteni na miti ya matunda hapo hapo ndo tule tunarudi kule kwenye afya. Lakini vile vile nitoe wito kwa sisi vijana ambao tunakaa maeneo tofauti tofauti. Marais wetu kwa mfano, mimi nitolee mfano mmoja, tunadhani Rais Karume alituambia ama alitilia msisitizo hata pale tunapokaa kwenye sehemu zetu za majumba tujaribu kupanda miti ya vyakula. Hiyo itatusaidia kwanza kutengeneza hewa, tutaweza kupumua vizuri tukiwa pale, watoto wetu na watu wengine wote ambao wako katika jamii. Kwa hivyo tujisaidie wenyewe kwa kupanda miti ya matunda katika maeneo ambayo tunakaa.
Kipengele cha tatu cha mradi ni hii kurejeshea uoto wa asili katika misitu, kurejeshea yale iliyokuwa imeharibika. Na moja tulifanya ma study mbalimbali, ikaonekana matokeo kwamba kuna maeneo ya kaskazini ambayo yalikuwa na msitu mwanzo yameharibika zaidi, yanatakiwa urejeshaji. Kwa hiyo moja ni eneo hili la Chaani Masingini, kuna Kiwengwa na mwingine maeneo mengine ya jamii kwenye misitu ya jamii. Kwa hiyo hapa tumeshirikiana na idara ya misitu kutoka Wizara ya Kilimo kwamba kipengele hichi tunapanda tena hapa, tunapanda zaidi kila siku, watu wa misitu na jamii kuendeleza misitu iliyokuwepo hapa iliyokuwa imekatika. Lakini hapa tunajua umuhimu, kama ulivyojua utaelezea mwenyewe umuhimu wa misitu tunavyokuwa. Ndio hizi mvua tunapata kwenye maeneo haya ya misitu, ardhi bora tunapata huko kwenye misitu, wanyama pia adimu wanakaa huko katika misitu. Kwa hiyo tukiondosha yote, inakuwa wale wanyama pia hawawezi kukaa, wataharibika, wataondoka, wataperish katika kisiwa chetu. Kwa hiyo hii kazi tumefanya leo Mheshimiwa, ni hii kuja kurejeshea ule uoto wa asili katika mahali hapa. Kama unavyojua hapa tutapanda kama hekta 10 hapa tutapanda kama miti 25,000. Hii tutakuwa nayo ni aina hii ya mivinje ambayo tutarejeshea uoto huu, japo sio uoto asili sana, lakini tunapata miti na hewa itakuwa safi.